Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ni hali ya vilio na simanzi hapa katika mtaa wa Kinyambwa Road, kata ya Kikuyu mkoani Dodoma nchini Tanzania. Ni tukio la bibi kizee anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 95 mpaka 100 kuuawa baada ya kushambuliwa kwa kukatwa mapanga na kijana aliyefahamika kwa jina moja la Yohana. Mashuhuda wa tukio hili wakitaja sababu za shambulio hilo kuwa ni baada ya bibi kizee huyo kumzuia kijana huyu kupanda juu ya mnazi, kuangua nazi na kisha kuchuma mboga za matembele. Huku vyanzo vya kuaminika kutoka eneo la tukio vimeeleza kuwa muuaji huyo hakuwa na akili timamu, ambapo baada ya kutekeleza mauaji hayo na yeye ameshambuliwa na wananchi wenye hasira kali. Kamanda wa polisi mkoani Dodoma, licha ya kuthibitisha kuwepo kwa mauaji hayo, ameitaka jamii kuacha kujichukulia sheria mkononi. Naitwa Nambawala kwa update zaidi. Nikusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Ni mpangaji kwenye hii nyumba, nilikuwa nimelala na kurupuka sema kelele. Kisa ni nini? Naambiwa kisa ni mboga za majani hizi hapa. Kaambiwa atoe shilingi 200 ili achume mboga, kakata, akashindiwa kukata, akashindwa kutoa hela, kampiga bibi yetu mapanga.
Nani huyo?
Yohana.
Yohana ni nani hapa?
Yohana ni mtu hapa mtaani, tunamjua na matatizo yake tunamjua.
Aliwahi kuwa na matatizo ya afya ya akili labda?
Yaani ana afya ya akili lakini ni kifafa, sio ugonjwa kufanya vitu vya tofauti. Kifafa ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, sio ni chizi. Anafanya vitu vya tofauti mtaani.
Okay, ni kwa kiasi gani mmeguswa na ile tukio?
Mimi niuma sana, nilikuwa nimelala blaza, nasikia makelele, alafu natoka namkuta Yohana, bora kwa mtu tofauti. Ndio maana nimeamua kukimbia, maana Yohana kama Yohana.
Alikuja kuomba sijui nazi hizo akakatazwa, ndo kisa yani ndo sisi wenyewe tunasikia
Akamwambia usipande utadondoka.
usipande utadondoka. Unaona, alikuja kuomba hizo nazi
Yaani kwamba
Alikuja na panga huyo kaka anakuwa kidogo.
tutazungumza na wewe.
akaomba kwamba nataka nitungue hizi nazi. Bibi akamkataza akasema utaanguka kutokana na shida yako. Ye huyu kijana huaga na shida, akasema utaanguka, yani ndo kisa, ndo akaanza kuaga na kifafa.
Na nyinyi wakazi wa hapa Kikuyu, hatukuwahi kusikia matukio kama haya. Ni kwa kiasi gani hili tukio limewashtua?
Yani limetugusa kama mimi, yani napitaga hapa njia hapa naenda mjini namkuta bibi wa watu yupo na kajembe kake analima majani. Yani nimetugusa sana, hatuna cha kuelezea.
Bibi namfahamu muda mrefu kwa sababu mimi nimezaliwa hapa na huyu bibi ni wa miaka, mpaka alikuwa na mume wake mwaka wa majuzi akafariki. Kwa hiyo bibi alikuwa mtu mzuri na yupo hapa, alikuwa na watoto wake wanakaa hapo na wajukuu. Lakini sasa hivi alikuwa nadhani yuko peke yake. Ghafla ndo tumesikia tukio hili limetokea.
Kwa kiasi gani tukio limewaathiri?
Limetuathiri sana kwa sababu ni bibi ambaye tumemzoea, ni ndugu yetu, ni mtu ambaye tumekuja tumemkuta, yani ni wa siku nyingi wa miaka, ndo wazao wa hapa. Kwa hiyo limetushtua sana.
Mnatoa wito gani kwa serikali?
Kwa serikali tunaomba tu atusaidie watu kama labda wakiona watu wana shida kuwachukulia hatua ili kutulinda sisi, kwa sababu huwezi kujua mtu lini shida yake itatokea. Ndo kama hivyo, unaweza kujua mtu mzuri, kumbe ndo siku zake za matatizo yake imefika, ndo hali inatokea kama hii.
Labda wakati
Ni kweli tukio hilo lipo ambalo ni la mauaji, lilitokea kule Ni mtaa wa Ngasa Kikuyu, ambapo mama mmoja mtu mzima ambaye anakadiriwa kuwa na miaka kama 95 hadi miaka 100 aliuawa kwa kupigwa panga maeneo mbalimbali ya mwili wake ikiwemo kichwani na kwenye maeneo ya mikono. Na mtuhumiwa ambaye pia tayari ameshakamatwa, mtuhumiwa huyo anaitwa Yohana Luhanga, tayari tunaye, na baada ya kufanya tukio hilo wananchi wenye hasira walimchukulia sheria mkononi na yeye akawa amemjeruhi vibaya kwenye mwili wake. Kwa hiyo tayari huyu mtuhumiwa yupo na yeye alikuwa amepelekwa hospitali na taratibu zinaendelea ili basi zikishakamilika basi mwisho wa siku na yeye pia aweze kufikishwa mahakamani. Wito wangu tuendelee kufanya mashirikiano kuhakikisha kwamba uhalifu unapungua kwenye jiji letu la Dodoma kama ambavyo tayari sasa hivi umepungua. Lakini na watu wengine kama akina Yohana, watu ambao wanaamua kuchukua sheria mkononi na kuwajeruhi watu wengine. Watu tujaribu kuzungumza na watu wetu, tujaribu kuzungumza na ndugu zetu ili basi wao wanafanya matendo mema na pia wajaribu kumwogopa Mungu kuwafanyia ukatili hasa akina mama watu wazima.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.